Ni mauzauza yametokea pembezoni mwa nyumba ya familia ya Bi Maua Mohamed Shabani, ambapo ametokewa na tukio lisilokuwa la kawaida. Ni baada ya kukuta vitabu vimezikwa karibu na nyumba yake. Cha ajabu zaidi, vitabu hivyo ni misaafu 7 na vitabu vinavyodaiwa kuwa ni vya dua ya Albadiri 9, ikiwa ndani ya mifuko na mashimo tofauti tofauti.
Jana alikuja yule mdada anadai kupanda migomba, haja usiku na watu wawili, wanaume wawili na yeye watatu. Sasa jirani yetu huyu hapa. Fika asubuhi anakuja atuambia, jamani mtokeni, twendeni huku. Kwenda pale sehemu ya kwake ashafukua vitu misahafu miwili, ambaye misahafu ya Qur'ani na vitabu vya Albadiri viwili, vikaa vinne, vitabu misahafu miwili na vitabu viwili minne.
Mohamed Bakari ni kijana ambaye alikuwa mmoja waliofanikiwa kufukua mashimo hayo.
Niliona dalili za kama kupandwa miti katika ile eneo, lakini ukiangalia sio miti, kama ni mashina tuseme ya mikaimati ama mishokishoki ama miti mingine, sio miti hiyo ambayo ilokusudiwa. Kwa uchunguzi ambao niliofanya ni kutia mkono katika ile ardhi kwa jiti, nikachukua jiti nikafukua, ni hatua kama nusu futi tu kwenda chini ya hiyo ardhi, yani kuzika huo msahafu. Kukuta ni kitabu, kitabu kufungua ni kukuta ni msahafu, msahafu kabisa sasa wenye maneno ya Mwenyezi Mungu. Kiukweli pale nikashangaa sana kwa hivi vitu ambavyo vilivyofanyika. Kutoka pale nikasema mbona ya maswala mazito katika maishani mwangu sijai kuona hata siku moja msahafu kabisa ardhini.
Kitu gani ambacho kiliwajulisha kuwa hapa kumezikwa? Kwa sababu tunaona kote hamjachimbua, baadhi ya maeneo ndio mmechimbua. Mlijuaje kuwa hapa kumezikwa kitabu, hapa kumezikwa msahafu, hapa kumezikwa, mlijuaje?
Hapana, hatukujua kama hapa msahafu, hapa kitabu, hapa vipi, isipokuwa tunachimba sehemu hii, mfano tunakuta msahafu, tukaangalia na dalili nyingine kwamba majani bado dongo lipo jipya jipya la kuchimbwa kutoka ardhini kufukuliwa fukuliwa. Kwa hiyo hapa tunajua kitu kipo, tunakwenda kweli hakika. Pale tumetoa msahafu, hapa kitabu, pale tumetoa msahafu mwingine. Kwa hiyo eneo jingine la hapo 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 tumetoa msahafu, ni kama hivyo, yani kama ni sehemu iliyopandwa miti fulani hivi, lakini si miti.
Diwani wa wadi ya Bububu Ramadhani Mkanga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kulaani kitendo hicho.
Viongozi walituita, tukaenda, mimi na mwenzangu Shea, tukaiona hiyo hali, lakini pia tukataka kujua hali ile imetokea kwa sababu ipi, kwa sababu vile vitabu manake ni vitabu ambavyo watu wanaviamini katika misingi yao ya kidini na ndio maisha ya watu. Lakini sisi kwa kuwa ni viongozi tuna haki na wajibu pia kutunza na kulinda imani ya kila mtu. Kwa hiyo tukaona kilichofanyika ndani ya vitabu vile ni kuidhalilisha imani nyingine. Kwa hiyo tulichokifanya kumtafuta muhusika ambaye alituambia kwamba alionekana katika lile eneo, na bahati nzuri alikuja ofisini kwa Shea, yeye akiwa na familia yake, baadhi ya familia yake walikuja, tukamuuliza, na walikuwa watu wengi tu, tukamuuliza akakiri kweli, akakiri kwamba yeye ndiye aliyefanya ile shughuli. Na tulimuuliza ulifanya vile kwa nini? Alisema lile eneo ni la kwao. Sasa amekuwa akipanda panda vitu, lakini vitu vimekuwa vikichukuliwa. Kwa hivyo ndio maana akaamua afanye vile, na ushauri ule aliupata kwa mganga ambaye yeye mwenyewe anamjua, lakini hakututajia mganga yupi.
Japokuwa diwani amesema kuwa mama huyo alikiri kufanya kitendo hicho pale alipoitwa na uongozi wa shehia hiyo, lakini alipohojiwa na vyombo vya habari alikana kutenda tukio hilo.
Sijafika. Kwa sababu gani? Wamesema usiku, mimi sina gari. Sasa hapo mimi nitafika na kitu gani kule?
Jambo hili limeacha maswali na mitazamo tofauti kwa majirani, wakisema kuwa kitendo kilichofanywa ni kufuru na kudhalilisha dini. Je, kwako wewe mtazamaji wa KTV, unafikiri ni sababu gani hasa inaweza kumpelekea mtu kufanya kitendo hiki? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.